Tabasamu mfugaji na usahau hasara milele kwa kukata bima ya mifugo kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Hizi ni update na taarifa mbalimbali ambazo zinajiri kutoka katika maeneo mbalimbali. Hii ni Uhondo TV. Tunafahamu kuwa hivi karibuni kumekuwa na minong'ono na maneno mengi yakimhusisha makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, wengi wakihusisha juu ya taarifa tofauti tofauti kuhusiana na kutokuonekana kwake. Wengi walikuwa wakihoji kwamba yuko wapi Dr. Mpango, lakini wengine wakienda mbali zaidi na kuweza kusema kuwa huenda hayupo tena duniani, lakini taarifa nyingine zikisema kuwa alikuwa amelazwa katika moja ya hospitali huko nchini Marekani. Sasa ukweli ni kwamba baada ya kipindi kifupi hiki na siku kadhaa kukaa kimya na kutokuonekana katika tukio ama eneo lolote, leo hii siku ya Jumapili ya 10 Disemba 2023, makamu huyo wa rais ameshiriki ibada ya Jumapili katika kanisa Katoliki parokia ya Mwenye Heri Maria Teresa Lechowiska kiwanja cha ndege mkoani Dodoma leo hii. Kwa hiyo yale maneno na zile taarifa ambazo zilikuwa zikiendelea ni kama zimekwisha kuzimwa sasa baada ya kuweza kuonekana leo hii hadharani makamu wa rais Dr. Philip Mpango. Wengine walienda mbali zaidi na kuanza kufananisha kile ambacho kiliwahi kutokea kwa hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya tano. Ukimya kama huo uliwahi kutawala, mwisho siku ikaja kuripotiwa kwamba amefariki dunia. Lakini kwa Mpango imekuwa ni tofauti vile ambavyo wengi walikuwa wanadhani, imekuwa tofauti na kile ambacho tumekiona. Si mara ya kwanza kwa Dr. Mpango kuhusishwa na matukio ya namna hiyo, kwani akiwa waziri wa fedha katika kipindi cha serikali ya awamu ya tano aliwahi kuugua na akahusishwa mbali zaidi, wengi wakaweza kuhusishwa pengine ametoweka duniani, lakini ikawa ndivyo sivyo, akaja kujitokeza baada ya kuugua na akawa amepona. Lakini sasa leo hii amejitokeza hadharani baada ya maneno mengi ambayo yalikuwa akiendelea, wengi walikuwa wakisema wakiwa hawana uhakika juu ya kile ambacho walikuwa wanakisema. Mwisho wa siku imedhihirika katika ukweli ambao umeweza kujianika siku ya leo. Na hizo ni update mbalimbali, endelea kuwa karibu nasi kwa taarifa zaidi. Kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare.
Tabasamu mfugaji na usahau hasara milele kwa kukata bima ya mifugo kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.